10 kwa hii ya dhana ya kwamba wengi wakiamini jambo basi hilo jambo ni la kweli. Kwenye mtazamo wa kimungu, hata kama nyinyi wote mtakataa ya kwamba Mungu hayupo, nikabakia mimi peke yangu, bado mimi nitakuwa sahihi. Jamani, amina watu wa Bwana. Mungu si mdemokrasia. Mwanasheria rafiki yangu mmoja aliniambia akasema, you know, evidences are not counted, they are weighed. Yani ushahidi huo hauhesabiwi ila unapimwa. Maana yake ni kwamba wewe unaweza ukaja na mashahidi 10, mimi nikaja na shahidi mmoja, na bado mimi nikashinda kesi, kwa sababu hawahesabu idadi ya mashahidi, wanapima quality ya ushahidi, sio quantity ya mashahidi. Hawa watu wakawasikiliza hawa 10. In fact wakataka kuwapiga mawe Yoshua na Kalebu. Ndio maana ukisoma Hesabu sura ya 14 mstari wa 30, Biblia inasema Mungu sasa hakufurahi, akasema hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Sikiliza vizuri, Mungu amekasirika. Unajua anawaambia hakika yangu. Unajua Mungu ni mara chache sana kuapa. He is swearing. Anasema hakika, surely hamtaingia katika nchi ambayo niliinua ili mkaketi huko. Hamtaingia. Kwa nini Mungu anakasirika? Kwa sababu hakuna jambo, nisikilize, hakuna jambo linalomuumiza Mungu kama mtu wake anapokosa imani. Kitabu cha Waebrania sura yote ile, my friend, Mungu anaitenga kwa ajili ya mashujaa wa imani. Ndio maana unaona pale neno kuu kwa imani, Henoko alitembea na Mungu mpaka akachukuliwa. Kwa imani Ibrahimu alitoka kwenye nchi yake aende mahali ambako Mungu alimwa. Kwa imani Musa, kwa imani. Listen to me, kwa nini Mungu anatenga sura nzima? Na by the way niwaambie, kama Biblia ingeandikwa leo, kuna baadhi yenu majina yao yangeongezwa humo kwenye Biblia. Jamani, amina watu wa Bwana. Wadada ambao licha ya kwamba hawajaolewa lakini bado wanamtukuza Mungu, wanasongwa huko nyumbani, lakini wanasema ya kwamba ni bora niingie mbinguni kuliko kupata kitu cha dunia nikaikosa mbingu. Na sometimes hata shuhuda zetu huwaga hazijengi. Yaani unamkuta mdada kaolewa anasema sana, Bwana asifiwe, namshukuru Mungu sana kwa sababu ya imani nimeolewa. Kwani mwenzako hana imani? Mmoja anawaambia kwa kweli usipokuwa na imani utasubiri sana. Kumbe wewe hebu shuhudia kwa unyenyekevu, watie moyo na wengine. Sema kama Mungu amefanya hivi kwangu na atafanya hivyo kwako. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Mungu amekupa mtoto, shuhudia kwa unyenyekevu. Tambua kuna kina mama wengine hapo wanampenda Mungu lakini bado wakati wao na majira yao hayajafika. Shuhudie kwa unyenyekevu. Wako watu wengine hawajafika mahali ulipo, na haina maana ya kwamba hawafanyi kama wewe unavyofanya. Hapana. Shuhudia huku ukiwatia moyo. Unamtukuza Mungu at the same time unawatia moyo. Mungu anaheshimu imani. Na nisikilizeni, imani sio tu kupata ulichokitarajia, hata kusubiri ulichokitarajia inahitaji nini jamani? Imani. Neno hilo, ninaona bikira anachukua mimba anazaa. Yuko kitandani ameugua, yuko karibu ya kufa, wanamuuliza Isaya, bado bikira atachukua mimba? Anasema ndiyo, bikira atachukua mimba. Akafa. Watu wakasema mnaona ujinga huu.
Miaka 700 baadaye Bikira Mariamu yuko Yerusalemu, yuko Bethlehem, malaika anatokea anamwambia umebarikiwa mama kuliko wanawake wote na uzao wa tumbo lako. Miaka 700 baadaye analolifanya, oh, bora tungelikuwa Misri. Yerere, mara ya mwisho sema utapigwa mara mbili kamwe. Musa akaenda akapiga ule mwamba mara ngapi? Na huku anatoa maneno, wajinga wakubwa ninyi mnataka maji, pa pa kunyweni. Mungu anamwambia, hey Musa, come on, come on. I said mimi nililia my friend, serious. Kwa nini asimruhusu? Halafu nikaendelea kusoma, Mungu akisemaga najua hatani bwana. Halafu nikaona Musa akafa. Kafa bwana. Kaburi la Musa halijulikani. Mungu alibeba akazika mwenyewe. Kwa hiyo mimi nililia wanafunzi wake. Mara Biblia inasema ya kwamba walipoangalia hivi wakamwona Elia amekuja, pa ta ta ta, na Musa akaja pa. Nikasema afadhali, kumbe ameikanyaga nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona imani kuna wakati huwa inatupa matokeo tunayotaka, kuna wakati inatupa endurance, inatupa uvumilivu. Unajua si hata Yesu aliomba Bwana ikibidi kikombe hiki, alikuwa na maana gani? Mungu kama una mpango mwingine, msalaba hapana. Biblia inasema malaika akashuka akamtia nguvu, akaenda msalabani. Na ndio maana Ibrania sura ya 12 inasema mtazameni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anaheshimu sana imani? Kwa sababu imani ni tendo la kumheshimu Mungu. Ni tendo la kusema there is God in heaven. Ni kweli ninapita kwenye matatizo haya, lakini Mungu atanionekania. Wayahudi wako miaka 40 jangwani. Hatuna muda wa kutosha kuelezea hali ya jangwani. Jangwani si mahali pazuri. Jangwani hata kama una bidii sana ya kufanya kazi, hutapata matokeo kwa sababu ni jangwani. Jangwani ni mahali ambapo utapanda hutavuna kwa sababu ni jangwani, ni pakame. Katika utangulizi tulisema watu wanasherekea mwaka mpya kwa sababu namba zilikuwa zinabadilika, bado wako jangwani. Wanasherekea mwaka mpya lakini bado wako jangwani. Unapanda huvuni, unapambana lakini huoni matokeo, kwa sababu jangwani si mahali pa kuzalisha, ni mahali tunatakiwa kupita tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Musa alipokufa Mungu anatokea Yoshua. Anamwambiaje? Yoshua sura ya kwanza mstari wa 2. Anamwambia Musa, mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hao wote, muende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kusudi la Mungu huwa halibadilishwi kabisa na mazingira yoyote yale ya nje. Lile ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yako wewe litatimia. Nasema litatimia. Nasema litatimia. Mazingira, watu hawawezi kubadilisha kusudi la Mungu maishani mwako, ila wewe mwenyewe unaweza ukachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yoshua alipochukua tu madaraka, amuru hao watu mkisema, fanyeni tayari kuingia, possess, kumiliki, kumiliki. Mwaka dhahabu ni mali yetu, usipochimbua, in fact fedha ile sio hii, ni madini, silver and gold. Dhahabu ina Mungu alivyo na akili, dhahabu kaiweka mawe. Sasa wakawa wanacheza nazo tu, wazungu wakaangalia wakasema, ah, hii ni almasi. Wakaenda wakatengeneza goroli. Bwana, nitamwomba apostle anipe japo shemasi. Hivi unafahamu Mungu alishatupaga mibaraka tangu miaka 2000 iliyopita. Unajua, ndio maana neno linasema kwa kupigwa kwake, hasemi tutapona, anasema kwa kupigwa kwake tumepona. Yaani Mungu alishatoa, lakini ni lazima tupossess.
Tuchukue hatua, tuvuke vigingi vya mashaka, vigingi vya kutokuamini, vigingi vya uzembe, matumizi mabaya ya fedha. Unajua, mtu mmoja aliniambia, mtu wa fedha, akaniambia, Bishop, unajua hiki sisi tunaitaga huku nje, nyinyi mnaitaga ubahili, sisi watu wa fedha tunaita hiyo ni financial discipline. Yaani ina neno zuri kweli la Kiingereza. Kiswahili inaitwa nini? Bahili. Mtu akwamba wewe mbahili wewe. Hiyo inaitwa, mwambie sio ubahili, ni financial discipline. Mwambie 500 za karibu karibu hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amena. Sema amena. Kwa hiyo unaona Yoshua alipoingia tu madarakani, Mungu anamwambia kusudi langu halijabadilika. Musa amekufa lakini kusudi langu halijabadilika. Mvua itanyesha lakini kusudi la Mungu halijabadilika. Jua litawaka lakini kusudi la Mungu halijabadilika. Watawala watabadilika lakini kusudi la Mungu halitabadilika. Na ndio maana sisi hatupaswi kusema kama watu wa dunia wanavyosema, jamani hali ngumu. Hey, utawala huu hali ni nini jamani? Sisi mtawala wetu yuko mbinguni, my friend. He is the same yesterday, today and forever. Hajabadilika. Mipango ya uchumi wangu mimi haipangwi na bunge la Jamhuri ya Muungano. Mimi mipango ya uchumi wangu inapangwa na bunge la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunapaswa kutoa matamko ya matumaini badala ya kutoa matamko ya kukata tamaa. Yaani ulimwengu unalalamika na wewe unafanya nini? Unalalamika. No. Yoshua, Mungu anamwambia ni kweli Musa amekufa, lakini mimi bado nipo na kusudi langu ni lile lile. Akawatia moyo wazee. Unajua, I cannot imagine wazee wale wakainuka, wanapita hema kwa hema, wanawaambia hey, watu wa Mungu, wakati wa kuvuka umefika. Tumekaa hapa miaka mingi, sasa tunavuka, tunakwenda kumiliki ile nchi ambayo tulishapewa. Wakawa wanapita hema kwa hema, wanaambiana tumekaa hapa kiasi cha kutosha, tumekaa kwenye mahema kiasi cha kutosha. Mungu aliwaambia kule ng'ambo kuna majumba ambayo yamejengwa tayari, kule ng'ambo kuna nchi ya asali na maziwa. Wakaambizana wakati wa kula mana umeisha, tunakwenda kwenye nchi yetu ya ahadi. Na mimi natamani nikwambie leo tunakwenda kwenye nchi yetu ya ahadi. Jamani, amina watu wa Bwana. Mtu mmoja aseme amina. Ndio maana tukasoma mstari wa 17 sura ya 3, na hao makuhani walilichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordan. Walitangulia makuhani, walipotia mguu tu kwenye mto Yordan, maji yakagawanyika. Na maji yalipogawanyika wakasimama, maji yakagawanyika upande huu, maji yakagawanyika upande huu. Ni kama alivyoipasua bahari ya Shamu na Yordan ataipasua. Mungu yule yule aliyepasua bahari ya Shamu atapasua na ako ka Yordani. Hivi wewe unaelewa kuokoka wewe ni bahari ya Shamu? Muujiza mkubwa kuliko wote ni wewe kuokoka, my friend. Sometimes tunalalamikia Jordan, tunakuwa natetemeka Jordan. Mungu anasema kwani mimi si ni yule yule nilikusaidia pale? Mbona ni mimi ni yule yule? Sijabadilika. Jamaa wakavuka wote. Ndio ukawa mwanzo na mwisho wa miaka 40 ya kukaa jangwani. Ukawa ni mwanzo na mwisho wa kusherekea mabadiliko ya namba badala ya kusherekea mabadiliko ya hali. Aya.